Sasa sikia kitu kinaitwa mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia kutokana na Biblia ni siku ya mwisho ambao parapanda litapigwa, Mungu atakuja kuwachukulia walio wake na sio wake atawapeleka jehanamu. Hivyo ndivyo inavyoelezwa na madini nyingi wanaamini hivyo. So ngoja nikuwapashe habari kwamba mwisho wa dunia ni bado sana, na dunia haitoisha hivyo mnavyozani nyinyi. Mwisho wa dunia utaisha kwa vita ya nyuklia. Vipigwa vita vya nyuklia vitasababisha watu kufa wengi sana, kutokana na nyuklia zinatumia radioactive emission. Kuna rays pale zinatoka ambazo zinasababisha over temperature, watu watayeyuka na temperature mpaka 2000 mpaka 3000 mpaka 5000. Kuna nuclear hizo, kwa ikipigwa watu watakuwa wanayeyuka kama maji. Unaweza kusema wanaenda mbinguni, lakini wamekufa hivyo kwa sababu temperature kubwa. Majengo yataungua, yatayeyuka, chuma kitayeyuka, kitakuwa kama maji kwenye uso wa dunia. Kutokana na Biblia inasema kwamba mpinga Kristo, mzungumzia kuhusu mpinga Kristo. Kristo ni nini? Kristo ni upendo. Yesu alikuja kuhubiri nini? Upendo. Atakaye kuibuka na kusababisha vita ni mtu asitaka nini? Upendo. Hiyo ndio maana ya mpinga Kristo. Mpinga Kristo sio mtu. Mpinga Kristo ni mataifa. Nasikiaga kuna Sabato kule, makanisa mengine kule waga wanasemaga kwamba mpinga Kristo ni papa, mara sijui papa sijui nini na nini, kwa sababu ya elimu labda tunatofautiana na uwezo wa elimu na kuchambua mambo. Ndio maana hamna padri ambaye hajaenda kusoma. Hayo ndio matokeo, ndio maana watu wanahubiri vitu ambavyo hawavijui. So tuendelee. Kwa hiyo ni mataifa. Tuliambiwa kwamba ataibuka nyoka mwenye vichwa saba. Nyoka mwenye vichwa saba. Nyoka sio nyoka ambao ni ile ni ishara ya picha. Nyoka ni muungano. Sijui unanielewa, ni muungano wa mataifa saba ambao yote hayo mataifa saba yana nguvu ya nini? Ya nyuklia. Yanagombana dhidi ya nini? Ya upendo. Ndio maana ya mpinga Kristo. Mataifa ambayo tumezushiwa propaganda kwamba ni mabaya, ndio mataifa pekee ambayo yanaongoza mataifa yao kwa upendo na kwa utu, yanazingatia utu. Ni Russia, China na North Korea ndio ni mataifa ambayo yanahimiza watu kuishi kwa upendo na wanaishi kwa upendo. Huo ndio upendo, wanaongoza watu kuzingatia utu, Yesu alichokuja kuhubiri duniani. Kwa yale yatagombana capitalist nation ambazo ni US na Italy na nini, kwa watakuja kupigana vita ya nuclear kwenye uso wa dunia, na watu wengi mtaenda kufa, mtayuka kama maji, kwa sababu nuclear temperature yake ni kubwa sana. Watu wengi watakufa, watu wachache sana watabaki. Haya majengo na hizi infrastructure nyingi, zingine zitaungua, zingine zitaisha, majengo mengine yatabaki, watu wengi watakufa kutokana na athari za nuclear na siku hiyo, kipindi hicho cha vita hizo za nuclear. So mwisho wa dunia utakuwa hivi, dunia hii itaanza kujibalance yenyewe. Patakuwa hamna miundombinu, patakuwa hamna uharibifu tena wa mazingira. Miti itakuwa inaota kila mahali. Kwenye majiji, majengo yatakuwa na miti, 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 miti. Wanyama watazaliana tena sana sana sana, kama vile wanavyozidi kuisha mnavyoona sasa hivi, wataanza kuzaliana tena sana, kwa sababu maeneo yatakuwa mengi, kwa sababu watu wengi watakuwa wamekufa. Kwa hata usafiri utakuwa mgumu. Kila kitu unachokiona kitaanza kurudi kama nyuma tulikotoka, kwamba tulikuwa tunasema hamna teknolojia, hamna nini, kwenye ndio tutakorudi. Tukirudi kule, hichi kizazi kitapita. Hichi kizazi kilichopo sasa hivi cha teknolojia cha nini kitapita chote na mambo yake. Alafu kitakuja kizazi kipya, kitakuwa kinasoma kama historia ya hichi kizazi. Tunasoma Sodoma na Gomora kama historia, hata hichi kizazi kitasoma kama historia vile vile. Dunia itaanza kujiumba upya, ina watu wake, watu watakuwa kama sisi tu, Fresh kabisa, watakuwa kama sisi, lakini wao watakuwa more advanced than sisi, kwa sababu sisi watakuwa wanasema ah, kipindi kile kizazi kilichopita kilikuwa na teknolojia nzuri, kilikuwa na teknolojia. Unaona haya majengo, teknolojia zote zote zitakuwa zinasoma kama historia kwenye media. Kwa huo ndio mwisho wa dunia, sio mwisho wa dunia. Dunia sijui itafanyaje? Hapana, watu watabaki, wataendelea kufa mmoja mmoja. Nisi umenielewa? Usikomenti kwa mihemko, tumia akili na maarifa.